Wapopo kazi wanayo mwaka huu, Grammy imekuwa sio ya kwao. Hii ni baada ya star muziki kutoka nchini Nigeria Wizkid kupigwa chini katika vipengele viwili ambavyo alikuwa anatarajiwa kuchukua kwa asilimia kubwa sana, na katika vipengele hivyo ambavyo vilikuwa ni kama ifuatavyo: Best Global Music Album, lakini pia Best Global Music Performance. Vyote hivyo Wizkid amevikosa. Na kwenye kipengele cha Best Global Music Performance, kipengele hiki kimeweza kuchukuliwa na Mpakistani huyu, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa Pakistani wanaweka rekodi ya kuchukua tuzo ya Grammy, na anaitwa Arooj Aftab. Yeye ndiye ambaye ameshinda tuzo hii kwenye kipengele cha Best Global Music Performance kwenye tuzo za Grammy. Amefanikiwa kuzipiga chini ngoma kama Essence ya kwake Wizkid, lakini pia ya Angelique Kidjo inayofahamika kwa jina la Do Yourself, lakini pia amempiga chini Femi Kuti. So bidada huyu kutokea nchini Pakistani ambaye anaishi nchini Marekani ameweza kushinda tuzo hii ya Best Global Music Performance. Lakini pia kipengele kikubwa ambacho wengi walitegemea kuona Wizkid anachukua ni kipengele cha Best Global Music Album, ambapo albamu yake ya Made in Lagos ndiyo ambayo ilikuwa inashindana katika tuzo hizi za Grammy. Na tuzo hiyo bana imeenda kwa Angelique Kidjo kutokea Benin kupitia albamu yake ya Mother Nature. So Wizkid amepigwa chini, hajashinda tuzo hata moja katika usiku huu wa tuzo za Grammy ambao unaendelea huko nchini Marekani. Na jambo hili bwana limeweza kuwagusa sana wa Nigeria na kusema kwamba haijafanyika fair na wamehujumiwa, kwa mujibu wa Nigeria wengi ambao wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuandika mengi, haswa kwenye peji za Grammy. Ukiangalia hata Instagram, wa Nigeria wengi sana wameweza kuzivamia peji hizo na kutukana, wengine wakilaumu kwamba imekuwa sio sahihi na hakuna fair ambayo imefanyika, na wengi wakidai kwamba Wizkid alikuwa anastahili kwa namna moja ama nyingine kuweza kuondoka na tuzo ya Grammy katika usiku huu wa leo.